Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kama unaendelea kutufuatilia vizuri, hii hapa ni Kismaty TV, tunakuletea habari tofauti tofauti kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Kismaty TV. Subscribe kwa kubonyeza alama ya kengele, pia uwe wa kwanza kupata notification ya zile habari zetu zote ambazo tunazifanya. Sasa kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili watumishi wa kampuni ya Vodacom Tanzania akiwemo mkurugenzi mkuu na kampuni ya Tala imeahirishwa hadi Aprili 17, 2019 na watuhumiwa wamepelekwa rumande. Mahakama ya Kisutu imesema dhamana zao zitatolewa kwa idhini ya mahakama kuu pekee. Kama unakumbuka vizuri, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Vodacom Tanzania Hisham Hendi na wenzake 8 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na kusomewa mashtaka 10 yakiwamo ya kuongoza mtandao wa kihalifu na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 5.8. Hii ni kwa mujibu wa Swahili Times. Kismaty TV, subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama kengele, pia uwe wa kwanza kupata notification ya zile habari zetu za kila siku. Mimi naitwa Joseph Samuel.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.